Mtazamaji, karibu kwenye habari za michezo. Kipnusu Timothy ndilo langu jina. Nangonanga na taarifa kwamba klabu cha Gor Mahia kimeelezea nia ya azma yake ya kutwaa ubingwa wa ligi kuu msimu huu baada ya kutanua uongozi wake msururuni kwa alama hadi alama 6 huku zikiwa zimesalia mechi 5 msimu ukamilike. Wakati huo klabu hicho kimetuzwa shilingi milioni 1 kufuatia ushindi wao dhidi ya FC Leopards na mlezi wa klabu hiyo Eliud Owalo.
Kisha ushindi huo adimu dhidi ya mahasimu wao wa jadi na wakinzani wa taji ya ligi kuu FC Leopards Jumapili, mlezi wa Gor Mahia Eliud Owalo aliizawadi timu hiyo shilingi milioni 1 huku akitoa changamoto kwa kikosi hicho kushinda ligi kuu na kuiga mafanikio ya timu ya mwaka 1987 iliyotoa ubingwa wa kombe la mashirikisho barani Afrika.
We did request you to win the league for us this time round so that we take part in the CAF Champions League. And if you do that, you shall have made us proud, so that we get back to the CAF Champions League and replicate the feat that the 1987 team did.
Hata hivyo, Gor Mahia italazimika kushinda michuano yake iliyosalia ikiwamo mchuano wa wikendi hii dhidi ya timu inayoshikilia nafasi ya 4 msururuni Kakamega Homeboyz. Wakati huo klabu hiyo ilipokea jumla ya shilingi 75,000 kutoka kwa wadhamini wao Plascon kwa kuafikia ushindi dhidi ya FC, huku aliyefunga bao wakati wa mechi hiyo Alpha Onyango akipokea shilingi 25,000.
And I want to advise you to take one game at a time. Don't think of the 5 matches. Just think of the next game. Like our next game is in Kakamega, isn't it? Think of winning that one. Yeah? Plan for it and win it. Just the same way you plan for the derby and won it. Then after that, plan for the next game and win that one.
Huku zikiwa zimesalia mechi 4, Gor Mahia inaongoza msururu wa ligi kuu nchini kwa pointi 61, ilhali FC Leopards inaorodheshwa pili kwa pointi 55. Nao mabingwa watetezi Kenya Police wanashikilia nafasi ya tatu, alama 13 nyuma. Bernard Okumu, Darubini Michezo.